Koimburi ambaye aliripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana siku ya Jumapili alasiri amepatikana mapema leo akiwa ametupwa katika shamba la kahawa la Jacaranda, mtaa wa Kibishoi, kaunti ya Kiambu. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Mike Kaguongo, naibu rais au aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameitaka jumuiya ya kimataifa kufuatilia kwa karibu matukio yanayoendelea humu nchini na katika nchi jirani.
Uhasama kati ya mbunge wa Juja na wanaodaiwa kuwa maadui zake unaonekana kutokamilika hivi karibuni, baada ya kiongozi huyo kujipata mikononi mwa watu ambao familia yake inadai kuwa ni watekaji nyara hapo Jumapili jioni.
Pita mtu kwa sababu.
Mapema hii leo, picha za kuhuzunisha zilimuonyesha Koimburi akigona kwa uchungu na taabu dhahiri. Familia yake sasa inadai kwamba maisha yake yako hatarini. Mbunge huyo ambaye kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi, amekuwa kwenye kurunzi ya serikali tangu alipoishutumu kwa madai ya kutumia zaidi ya shilingi bilioni 13 za walipa ushuru kuwashawishi marais wa Afrika kuunga mkono azima ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa AUC. Baadhi ya wafuasi wake wanaamini hiki ndicho chanzo cha masaibu yake. Akizungumza alipomtembelea Koimburi katika hospitali ya Karen hii leo, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema mbunge huyo anapata nafuu, ingawa watu wanaodaiwa kumteka nyara walimtesa na kumwacha katika hali mahututi.
Some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords.
Gachagua ameitaka jumuiya ya kimataifa kufuatilia kwa karibu matukio yanayoendelea humu nchini na majirani zake, huku akikashifu serikali ya Rais William Ruto kuhusu kile anachokitaja kuwalenga wabunge wa upinzani kwa kuondoa walinzi wao.
And now we have confirmation that President William Ruto, CS for Interior Kipchumba Murkomen, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Langat, all from the Kalenjin community, have put up a squad to deal with leaders who are opposed to this regime.
Kufuatia matamshi yake kuhusu wenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika, Koimburi pia aliandamwa na makachero wa DCI mwezi Februari mwaka huu alipokuwa akisafiri kuelekea bungeni hapa jijini Nairobi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.